Leo tutakuwa na sharti za Ijumaa. Qala almuallifu rahimahullah wa rahimana jamia, anasema sharti la kwanza la Ijumaa antakuna fi abniyati istaytanaha almujammiuna, an yakuna fi abniya, Ijumaa iwe kwenye majengo, yani Ijumaa isimamishwe na iswaliwe kwenye mji wenye majengo. Istawtanaha almujammiuna, mji huo na majengo hayo wanakaa wale wanaotaka kuswali Ijumaa. Kwa nini anasema istawtanaha almujammiun? Wasije wakatoka watu kutoka mji mwingine ndo wakasimamisha Ijumaa katika mji mwingine. Ijumaa inasimamishwa na wakazi wa majengo ambayo Ijumaa inasimamishwa kwao. Sawaun kanat madinatan, ni sawasawa huo mji uwe mkubwa, liwe jiji, au baladan, au uwe mji wa kawaida, au qaryatan, au kiwe kijiji, lakini kuwe kuna wakazi na kuwe kuna majengo. Nitarudia hii sharti. Anasema sharti ya kwanza ya kuswihi Ijumaa, antakuna fi abniya, hiyo Ijumaa iswaliwe katika mji wenye majengo. Istawtanaha almujammiuna, mji huo wanaishi hao wanaotaka kuswali Ijumaa, wawe ndio wanaishi katika hayo majengo, sio mji wamekuja wageni. Yani mji ni estate labda inapangishwa, wanakuja tu wageni wanakaa miezi miwili mitatu, alafu wote wanahama. Haiwezekani. Istawtanaha almujammiun, hapo ndio makazi ya hao wanaoswali Ijumaa. Sawaun kanat madinatan, ni sawasawa huo mji iliwe ni jiji au baladan, au uwe ni mji tu kawaida, au qaryatan, au ikiwe ni kijiji ambacho wanakaa watu. Kwa hiyo hata ikiwa ni kijiji, lakini kijiji cha wafugaji mathalan au wakulima mathalan, kijiji kikubwa tu kina watu zaidi ya 100 200, lakini hawa watu huwa wanakuja wakati wa kulima tu. Msimu wa kulima ukiisha, wote wanaondoka. Au ni wafugaji wanakaa hapa kwa sababu ya mifugo tu, maji yamekauka, majani hakuna, wanaondoka. Huwezi kuswali Ijumaa kwenye maeneo kama hayo. Iwe ni kijiji ambacho kina wakazi rasmi wa watu, au ni mji ambao una wakazi rasmi wa watu, au iwe ni jiji ambalo lina wakazi rasmi ya watu. Sharti la pili, an yakuna alwaqtu baqiya, iwe wakati wa Ijumaa mpaka inaswaliwa Ijumaa inakwisha, kuwe kuna sehemu ya wakati imebaki. Nimeenda ya tatu. Antakuna fi jamaati, iwe Ijumaa iswaliwe katika jamaa. Mimman tajibu alaihim, jamaa hiyo iwe ya watu ambao wanalazimika kuswali Ijumaa. Antakuna fi jamaati, Ijumaa iswaliwe kwenye jamaa. Mimman tajibu alaihim, watu ambao wanaotakiwa kuswali hiyo Ijumaa iwe ni watu wanalazimika kuswali hiyo Ijumaa. La yaqilluna an 40, na hao wanaolazimika kuswali Ijumaa wasipungue watu 40. Hilo ni sharti la pili. Antakuna fi jamaa, Ijumaa iswaliwe jamaa, Ijumaa iswaliwe mtu mmoja mmoja, sawa. Jamaa yenyewe iwe mimman tajibu alaihim, iwe ni jamaa iliyokusanya watu ambao wanalazimika, ni wajibu wao kuswali Ijumaa, sawa. Jana tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa watu wanne hawalazimiki kuswali Ijumaa: mtumwa, mtoto ambaye hajabaleghe, mwanamke na mgonjwa. Haula la tajibu alaihim Ijumaa, hawa Ijumaa sio lazima kwao. Sasa wakikusanyika watu ambao si lazima wao kwao Ijumaa kukamilisha idadi, au wao ndo wakawa wengi au wachache, haiwezi kuwa Ijumaa kwa madhehebu ya Imam Shafi. Kwa mfano katika madhehebu ya Imam Shafi na Imamu Ahmad, Ijumaa hawi Ijumaa mpaka kuwe na watu 40, yaani watu 39 na imamu wao 40. Sawa? Sasa mmepungua watu wote mnaotakiwa kuswali Ijumaa mko 35 pamoja na imamu mko 35, wamepungua watu watano. Mkachukua watoto na watumwa na msafiri, wakatimiza wakawa watu 40, haitoswaliwa Ijumaa, haitoswaliwa Ijumaa kwa sababu idadi imekamilika kwa watu ambao hawalazimiki kuswali Ijumaa. Tofauti na Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa yeye anasema akiwepo imamu na watu wawili nyuma wanaswali Ijumaa. Imamu tu na watu wawili wamekaa chini wanamsikiliza, Ijumaa inatosha. Imam Malik anasema Ijumaa itakuwa Ijumaa wakikusanyika tu watu wa kile kijiji, hata kama wakufika 40, lakini wamekusanyika, wamefika 15, wamefika 20, lakini ni watu wakazi wa pale pale. Imam Malik anasema hiyo inatosha kuwa kwao Ijumaa. Lakini Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal wao ni sharti watu wafikie 40. Kwa hiyo sharti la pili, antakuna fi jamaatin, Ijumaa iswaliwe jamaa, mimman tajibu alaihim, lakini hao watu 40 wenyewe wawe ni wale ambao wanalazimika kuswali Ijumaa, sawaun kanat tajibu alaihim la yakiluna an 40, wasipungue watu 40, wasipungue watu 40. Hawa sasa wakishafikia 40 wataswali Ijumaa. Ni wakazi wa mji, wana imamu, basi hapa Ijumaa itaswaliwa. Imamu akiwa ni wa madhehebu Shafi, imamu akiwa ni wa madhehebu Shafi na watu hawakutimia 40, lakini wale ambao wako nyuma wao ni wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Mathalan, kwa Imamu Abu Hanifa watu watatu wanatosha kuswali Ijumaa, lakini imamu anayetaka kuwasalisha Ijumaa ni mtu wa madhehebu ya Imamu Shafi ambaye lazima yeye watu watimie 40. Hawakutimia 40, wako wangapi?
Mathalan wako 30 na yeye imamu wa 31. Hawa maamuma wake hawa ni watu wanafata madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, yeye anafata madhehebu ya Imamu Shafi. Yeye haruhusiwi kuwaswalisha wao kwa sababu yeye Ijumaa kwake la yanaqid, kwake hapa hakuna Ijumaa kwa sababu watu 40 hawajatimia. Kwa sababu yeye watu 40 hawajatimia na yeye swala yake ya Ijumaa hana, kwa hiyo hawezi kuwaswalisha watu wengine. Sisi tumeelewa? Itabidi ateuliwe mtu miongoni mwao wale wanaoona kwamba kuanzia watu watatu wanaswali Ijumaa, miongoni mwao ateuliwe mmoja ndio awaswalishe Ijumaa. Huyu wa madhehebu Shafi huyu hatoswali nao Ijumaa, yeye atasimama pembeni, ataswali adhuhuri. Tumeelewana? Haya, iwe idadi imepungua kabisa. Idadi ya madhehebu ya Imam Shafi ni imamu na watu wawili, sawa? Sasa imepungua, wako watu wawili wa madhehebu ya Imam Shafi na mtu mmoja wa madhehebu, watu wawili wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na mtu mmoja wa madhehebu ya Imam Shafi. Hawa wote hawaswali Ijumaa kwa sababu kwenye madhehebu ya Imam Shafi hawajatimia na kwenye madhehebu ya Imamu Abu Hanifa hawajatimia. Wote wataswali adhuhuri, wote wataswali adhuhuri, kwa sababu kwa Imamu Abu Hanifa lazima watu watatu, sawa, na kwa Imamu Shafi lazima wawe watu 40. Kwa hiyo tatu haijatimia na 40 haijatimia. Kwa hiyo hawa wote watasali adhuhuri, hakuna atakayesali Ijumaa. Kwa hiyo watimie watu 40 kwenye madhehebu ya Imamu Shafi, ndiyo sharti la kuswaliwa Ijumaa. Wakiwa chini ya watu 40, akipungua mtu mmoja tu haiswaliwi Ijumaa, wakabaki 39 haiswaliwi Ijumaa. Hata akimuongeza wa 40 akawa mtoto duna albulugh, chini ya baligh, ndio akawa 40, hawatoswali Ijumaa kwa sababu hadha la tajibu alaihi aljumaa, huyu haimwajibikii Ijumaa mtoto. Au msafiri, akaja msafiri akasema mimi ndio naunga ili nitimize watu wawe 40, haitoswaliwa Ijumaa kwa sababu msafiri sio lazima kwake kuswali Ijumaa. Sharti la tatu, ayakuna alwaqtu baqiya, iswaliwe Ijumaa wakati wa dhuhuri bado upo, umebaki. Yani haiwezi kucheleweshwa Ijumaa mpaka imamu anatoa salamu ya Ijumaa muda ushaangukia kwenye adhuhuri, hairuhusiwi. Lakini nje ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man adraka raka kabla ghurubi shamsi faqad adraka al-asra, wa man adraka raka kabla tului shamsi faqad adraka subha, atakayepata rakaa moja kabla jua halijazama, akawahi kupata rakaa moja, rakaa tatu zilizobaki akaziswali jua lilishazama, Mtume anasema huyo alasiri kaipata. Na atakayewahi kupata rakaa moja alfajiri kabla jua halijachomoza, rakaa ya pili akaiswali wakati jua limeshachomoza, huyo anahesabika alfajiri ameipata. Shekhe anasema kwenye Ijumaa kuna ayakuna alwaqtu baqiya, yani swala iishe na wakati bado umeendelea kubaki, ni sharti hilo. Swala ya Ijumaa iishe na wakati ule wa dhuhuri bado upo. Sharti la nne, an yahtuba al-imamu fiha khutubataini, imamu ahutubu kwenye hiyo Ijumaa Hutuba mbili. An yakhtuba al-imamu fiha khutubatayn, imamu akhutubu hutuba mbili, yaqumu fihima wa yajlisu bainahuma, asimame wakati anasoma hizo hutuba mbili na akae katikati ya hizo hutuba mbili. Ni sharti asimame wakati wa hutuba zote mbili, ya kwanza na ya pili, asimame. Sio ya kwanza kasimama, ya pili kakaa. Kisha akae, kuwe na jalsa, kuwe na kikao baina ya hizo hutuba mbili, kama tunavyoona siku zote. Kwa hiyo hizi ni sharti nne ambazo zitafanya swala ya Ijumaa isihi katika madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i.